Good morning, mtazamaji wangu. My name is PST Maombi. Welcome again in the mighty name of Jesus this morning. Leo tunafunza jinsi ya kutunza waume wetu kwenye ndoa, na tunaongelea wale wameolewa na wale wanaelekea kuolewa. Na unastahili kuunderstand ukiwa msichana, wakati umeolewa, first priority you must treat your husband with respect. Ingine, unaamka asubuhi na make sure anakunywa chai, asiwe kukunywa huko nje kwa hoteli juu kumpikia ama ulilala ukasahau kama ni uliolewa. Zoea kupikia mume wako chai asubuhi anakunywa, ndio zile pesa anaenda kunywa huko nje anaweza kutunza na mnakuta inasaidia katika familia yenu. Ingine, zoea ku make sure mzee wako nguo zake za kazi unazipanga vizuri usiku, akiamka asubuhi anakuta ziko tayari. Una make sure unamtengenezea maji yake ya kuoga kama mkai self contained, na una make sure asubuhi kabla hajaenda, zoea kumwombea, kumshika na kumnenea baraka katika maisha yake na katika kazi yake ambayo anaenda. Na akienda pale kazini, ataanza akiwa na imani ya kwamba mke wangu aliniombea, na hiyo imani itafanya naye aongezee imani yake kwa Mungu, mtapata baraka katika ndoa yenu. Ingine, wakati anakiwa kazini, zoea kumpigia simu kama kazi yao si busy sana, ama kumtumia message kumuuliza, "Be, unaendelea vizuri?" Atakurudishia tu vizuri, mwambie Mungu azidi kukulinda juu wewe ni mume wangu, na Mungu azidi kukulinda ukuje jioni ukiwa salama. Akitoka kazini, zoea kumkaribisha mume wako, kumtengenezea pahali atakaa, unakuwa umemtengenezea na kumtoa viatu na mizigo zile amekuja nazo. Na ukifanya hivyo utakuta mume ambaye ni wa baraka kwako. Akishatoa viatu, mpe atakaa ni maji uko nayo, mpe akunywe. Zoea hata kati amekuja, mshike mkono, ombe na mshukuru juu Mungu amemletea salama salimini, na utakuta ule mume wako atakuwa mume wa baraka katika maisha yako na katika vizazi zako ambao ni watoto wako. Ingine, wakati mkishamaliza hivyo, zoea mara mingi, ukishapika chakula jioni, zoea kuiombea na hata watoto mnaombeana pamoja, na kama hujapata mtoto, zoea kuombea kizazi chako hata kama kijakuja, na Mungu atasikia maombi yenu. The time of bedroom, zoea kutreat mume wako with respect. When you are doing sex, wacha kumpea macondition, kumpea vile unataka. Pea mke mume wako furaha yake ambayo ni ya kitanda, bila kumpea vitu zile atakununulia wakati anafanya hivyo. Akishamaliza ama asubuhi, wakati unamwombea, ukishamwombea asubuhi kiamka, akienda kazini, mwambie Mungu akikupea pesa uninunulie hii, na kuahidi utakuta ndoa yako ikiwa ya baraka na inafaa katika generation yako. I think you umelearn kitu, dada. Mungu akubariki na akutende mema kwa kusubscribe my channel. God bless you so much. Thank you.